Mi naitwa Miriam Wanyonyi kutoka Kabula Agro-COMMUNITY SACCO. Mi ni mkaji wa hii Kabula. Mi ni bookkeeper wa Kabula Agro-COMMUNITY SACCO. Kazi yangu kwa hii SACCO ni kuhakikisha rekodi za kila mtu ziko sawa. Tuko na kompyuta kwa ofisi yenye inaweka rekodi zenyu. Every transaction yenye inafanyika, mtu amelipa pesa yake, iko automated kwa system. Naingiza pesa zenyu kwa system ku make sure pesa zenyu ziko secured. Tuko na passbook kwa ofisi pali penye naingiza rekodi yako kama umelipa pesa. To make sure tuko na manual na tuko na soft copy ya kila detail ya mtu, pesa zisipotee. Mi nataka kuwa promise kitu kimoja, pesa zenyu zikikuwa ndani ya Kabula Agro-COMMUNITY SACCO ziko safe, kwa sababu mimi kama mimi nilijitolea kufanya kazi ya Kabula Agro-COMMUNITY SACCO na roho moja, na nataka kuona watu wengi wakiingia ndani ya Kabula Agro-COMMUNITY SACCO kwa sababu ni SACCO mzuri na inainua watu wengi.
Mimi ni treasurer wa Kabula Agro-COMMUNITY SACCO. Mimi ni mwenyeji wa Kabula, natoka wa Munyiri Unity. Mimi kama treasurer siwekingi pesa. Pesa yenu huwa inawekwa kwa banka. Ukitaka tu loan una apply, alafu pesa watatransfer tu kutoka kwa bank, alafu ina kukujia kwa simu yako. Sasa mimi kama treasurer, mi nawahimiza tu muingie kwa agro community yetu, kwa sababu mimi kama treasurer msiogope ati nikikuwa tu kama treasurer pengine ninaweza kutumia pesa yenu. Hapana, pesa yenu iko tu safe, kwa sababu hata ukiweka tu shilingi 100 itaingia kwa Bungoma Cooperative Bank.
Majina yangu ni David Wekesa Khaemba. Mimi ni chairman wa Kabula Agro-COMMUNITY SACCO na nilichaguliwa tarehe 18 2023 kusimamia hii SACCO. Kile kitu tumeanza nacho tulikuwa wachache ndio, lakini kwa kazi ile mzuri tunafanya saizi tumegrow na hata tumefika watu karibu 275. Watu wanaingia namna gani? Watu wanakuja na lazima uwe mkaaji wa Kabula Ward. Unalipa shilingi 500 registration. Alafu unakuja wanakupea form unajaza, na hulipi cash, unalipa kwa bank. Tuna pay bill ambayo ni 400200 na account number ni 40079488 Cooperative Bank. Ukishalipa hivyo message itakukujia iseme umelipa Kabula Community SACCO pesa fulani, na utaona itakujia kwa simu yako. Sasa hutakuwa na wasiwasi ya kwamba pesa imeingia kwingine. Ukishalipa hiyo pesa shilingi 500, unahitaji kulipa minimum share capital ya shilingi 2,000. Sasa hapo utakuwa a full member wa SACCO. Unaanza sasa kulipa deposits, na deposit share moja ni shilingi 200. Sasa ukishaanza kudeposit na deposit unalipa kila wakati ambapo umepata pesa. Sasa hizo deposits ndio tutabase on kukupatia loan, na tena hizo deposits unalipa ukitumia simu yako na hiyo pay bill number ambaye nimesema. Haingii kwa mtu yeyote, pale haingii kwa treasurer yule aliyekuwa nyuma yangu, pale haingii kwa bookkeeper. Hao wanadili tu na records, hawadili na cash money. So pesa yenu iko safe, ninawarai muingie Kabula Agro-COMMUNITY SACCO, na lengo letu haswa ni kutoa umaskini, uchochole katika wodi yetu ya Kabula. Wale wakaaji wa Kabula wote ninawarai waingie Kabula Agro-COMMUNITY SACCO ambaye ni community inajali watu wa chini. Hatudili with pay slips. Sisi tunataka yule mtu wa chini anayepata kidogo kidogo anaekeza na kuenda kutoa. Walaghai wamekuweko na hao ndio tunataka kuweka kando. Hii ni, tunasema ni Kabula Agro-COMMUNITY SACCO ambao ni SACCO yako, ni baka yako yenye unaweka kwa makwapa. Hii haikuji kusimama hapo wakwambie kuja uchukue. Hii tunasema kuja uone pale tunakaa. Tuna ofisi, tuna wale watu mnajua watu wenu ambao wanamfanyia kazi. Bookkeeper ni mtoto wenu wa hapa, hatuokoti tu mtu.
Na shares zetu, ile loan zetu tunapeana kulingana na uwezo wako. Hatukulazimishi uchukue pesa fulani. Na hata interest ile tuna charge ni 1% tu. Hata ukichukua 1,000 unatupea shilingi 10 tu. Na hiyo ni rahisi sana kwa mtu wa chini kujimudu nayo. Sasa ndio tunasema wachana na hawa watu walaghai, wale watakuja kusema leta pesa, mwishowe wakuchaji pesa mingi, na hata biashara sasa haiendelei kwa sababu unakazana kulipa loan. Kuja kwa Kabula Agro Community tutakupea loan, utalipa polepole, hatukuharass. Kama una shida kuja tuongee, tutaelewa kwa sababu sisi ni watu wenu. Asante sana.